Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Limetolewa ombi la gari la wagonjwa. Ndugu zangu, mama anapambana, mama anapambana kweli kweli. Kwa hiyo nilitaka tu niwahakikishie kwamba yuko kazini na sisi wasaidizi wake tuko kazini. Labda tu kwanza kwa taarifa, serikali ya Mama Samia imekwisha kugawa ambulance 214 na tumefanya hivyo kwa kila jimbo la uchaguzi. Lakini pia tumegawa magari 141 kwa ajili ya usimamizi. Kwa hiyo yanapelekwa kwenye halmashauri na bado tunaendelea kuyagawa. Sasa kwa sababu hiyo, ombi la gari la wagonjwa kwa ajili ya kituo hiki, madam mimi ndiyo msaidizi wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, uhakikishe kwamba wilaya hii ya Longido inaongezewa gari la wagonjwa na lije hapa.
Nyosha, nyosha mpaka mwisho.
Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana ukilinganisha umbali wa kutoka kituo cha kutoka halmashauri kuja Ketumbeine ni kilomita 54, lakini pia kituo cha afya Ketumbeine kinasaidia, kinahudumia tarafa nzima ya Ketumbeine, ambapo ukiangalia kutoka Ketumbeine kwenda pembezoni mwa zahanati mfano kama Magadini almost kilomita 80 mpaka 90. Kwa hiyo hii itakuwa imepunguza umbali wa kusaidia, tofauti na mwanzo tulikuwa tunachukua ambulance kutoka hospitali ya wilaya hapa katikati ilikuwa inasababisha mpaka tunapoteza akina mama. Kwa hiyo hii ambulance itaenda kusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia ambulance.
Siku ile makamu aliahidi kwamba gari litakuja, na sasa gari limekuja, mwezi haujaisha. Kwa hiyo inaonyesha jinsi serikali yetu ya Mama Samia na wasaidizi wake inavyofanya kazi katika nchi hii. Sisi kwa upande wa chama na kwa kweli kwa upande wa wananchi, naipongeza sana serikali yetu.
Aikipuo oshi toonkejek enkata kinap iltamoyia toontukutuki, enkata kinapu toonkeek.
Muda mwingi tumekuwa tukiwabeba wagonjwa kutoka mbali, kwa kuwabeba kwa mikono, kuwabeba kwa mapunda, wakati mwingine kupeleka kituo cha afya.
Neeku king'orita yiok ele rais ajo orais lelukunya etaretoko yiok naleng' taa rais otijing'a ena toki.
Kwa hiyo tunamuona sana Mheshimiwa Rais kama miongoni mwa rais ambao kwa kweli anawasaidia sana wananchi.
Ore sii nanu taa enkarna aji Mariamu Yohana.
Kwa majina anaitwa Mariamu Yohana Laiza.
Ashe naleng amu etaasaka yiok isapukin, etesheta sipitali, neyaki yiok engarri naa ekincho enashe naleng amu etaasa esiai.
Mheshimiwa Rais ametujengea hospitali na ametuletea gari, tunamwambia asante.
Etaasa esiai nitu aikata kidol kake kitadua taata amu etaasaka yiok naleng.
Amefanya kazi ya historia ambayo haijawahi kutokea.
Enikidanyi oshi yiok nkoshuak amu kira nkaishok naa paka maape Longido. Ore taata aiteru tele ari itu kipuo Longido amu etaasaka yiok.
Huwa tukiwa kama mjamzito unafanyia operation mpaka uende Longido, lakini kwa mwaka huu kupitia uongozi wake tunaanza kupata huduma hii Ketumbeine.
Naa ekijoki ake metoponiki yiok amu isho Enkai enashe amu etaasaka yiok isupati.
Lakini sisi tunaendelea kwamba tunamshukuru sana na aendelee kuona yale mahitaji mengine madogo madogo, aendelee kutusaidia.
Amu kitadua esupati teenyenak.
Maana tumeona neema mingi kwake.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.